Kuna eneo moja ambalo ningeomba nilisemee. Nilipata fursa ya kwenda chuo kikuu cha teknolojia Nelson Mandela Arusha. Chuo kikuu kile tofauti na vyuo vikuu vingine, vyuo vikuu vingine vyote kazi yake ni ile academic excellence, yani ubora kwenye taaluma. Lakini chuo kikuu kile zaidi ya academic excellence wanakwenda kwenye ubunifu. Wanafanya ubunifu. Kila masters degree inayotoka pale PhD lazima itoke na ubunifu wa jambo fulani linakwenda kutatua tatizo kwenye jamii. Lakini wanakwama kwenye pesa za uwatamizi wa ubunifu huo, lakini pia wanakwama kwenye namna gani tunaweza tukachukua ubunifu uliofanyika pale kuuleta kwenye mazingira ya viwanda na mazingira ya sera ili yatumike, ubunifu huo utumike kwa taifa zima. Kwa mfano, wana utafiti wameufanya, ubunifu wameufanya wa teknolojia inaitwa nano filter. Chombo cha maji Mtanzania kijana ametengeneza, kinachuja uchafu wote. Sasa hivi ameshindwa kuchuja chumvi tu, lakini uchafu mwingine wote anauchuja na maji yanaweza kuwa safi na salama. Na wamepata tuzo ya WHO na kwingineko, wanatambulika kidunia. Sasa tutafute namna ya kimfumo ambapo sisi watunga sera tunaweza kuwa tunakwenda kule kuwa na appetite ya kujua kule kuna nini na kuchukua kuingiza kwenye sera. Kwa mfano hii ya maji ina faida kwa Wizara ya Afya, ina faida kwa Wizara ya Maji. Kuna utafiti hapa unasema wa Afrika Mashariki, ninao karatasi hapa. Vifo vya watoto kwenye nchi za Afrika Mashariki vimepungua, lakini vingepungua zaidi endapo tungekuwa tumeshughulika kwa kiwango kikubwa zaidi tulichonacho sasa kwenye habari ya maji ya kunywa watoto na vitu kama hivyo. Lakini na utafiti mwingine nao hapa wa watu wa maji wanasema mpaka sasa hii informal access ya maji ni kubwa zaidi kuliko ile formal. Kwa hiyo huyu mtu mwenye teknolojia hiyo Nelson Mandela, ukimtengenezea mazingira, watunga sera tukaenda tukawa na appetite ya kwenda kuchukua ubunifu na kuingiza kwenye sera, watu wote watu wengi zaidi hata kama sio wote watapata fursa ya kupata maji salama ya kunywa na kutumia, na hivyo itakuwa wao kazi yao wanasayansi ni kufanya ubunifu, sisi ni kuchukua na kutengeneza mazingira. Kwa mfano tukiwa na chombo independent kidogo kinaongozwa labda na rais mmoja mstaafu ambaye bado ana nguvu ya kukimbia kimbia, kina makatibu wakuu wawili wa nguvu, kina wabunge wawili watatu, alafu speaker labda ni mlezi, kinatengeneza appetite ya kwenda kwa wabunifu kuchukua mambo ya kupandisha kwenye policy environment. Itatusaidia sana, nchi hii itabadilika na kutumia rasilimali kidogo tulizonazo kwa ajili ya kupata matokeo makubwa. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Nakushukuru.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa.